Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba je, serikali ina mpango gani wa kutambua, kwa sababu hii teknolojia ya viuadudu ni teknolojia ya kuangamiza mbu na mbu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu kuishi duniani. Je, serikali imefanya mkakati gani kwamba teknolojia hii ikitamaladi mbu wote watakuwa wamekwisha duniani, hatutakuwa na mbu? Je, serikali imesha kufanya utafiti kutambua umuhimu wa mbu kuwepo duniani?
Mheshimiwa Waziri.
Ni kweli anachosema Mheshimiwa Nyongo anazungumzia kweli, unapomuondoa kiumbe yoyote ndani ya ikolojia kuna madhara yake kwenye ikolojia, lakini kwa sababu sehemu mbalimbali duniani wamekuwa wakifanya hilo na wakatokomeza mbu wanaoeneza malaria na haujawahi kutokea tatizo kwenye ikolojia ambalo limeweza kuleta madhara ya kibinadamu, nafikiri aendelee kuiamini hii science inayoenda kutumika, kwa sababu moja, sisi tunaenda kumtegea mbu pale ambapo anazaliwa, kwa maana ya kumuondoa pale anapozaliana, lakini anapokosekana hapo ndio tunatumia alichosema dada yangu Ikupa kwa maana ya kunyunyuzia, lakini anaposhindikana eneo hilo basi tunatumia neti. Tutaenda kutumia hizo mbinu zote, lakini nataka kuhakikishia kwamba kitakachoenda, ndio maana tunataka ipate ithibati kupitia Shirika la Afya Duniani kwa maana ya WHO, ili kuhakikisha hayo mambo yote unayoyasema na ya ikolojia na mambo mengine yamezingatiwa.